Ukienda kuangalia zile maiti mle ndani ndio utajua kwamba maisha ya mwanadamu si lolote si chochote. Yaani ukiwa hivi unatembea hivi kama sisi wanadamu, utasema yani unaweza kufanya kila aina ya roho mbaya. Lakini mimi nadhani madaktari wetu wana jambo wanajifunza kuliko sisi ambao sio madaktari. Yaani madaktari kuna vitu wanajifunza kuliko sisi ambao sio madaktari. Kwa sababu kazi wanayoifanya kule ndani sio kazi ndogo. Ni kazi ambayo ya kwa kweli ili jukumu kweli Mwenyezi Mungu ndio amewabariki walifanya. Mpaka sasa tuna takriban waliopoteza maisha 28. 28 sio namba ndogo. Watumishi tu hapa hospitali nao karibu wawili watatu, wawili wamepoteza maisha. Lakini pia ukienda kuna watumishi ambao walikuwa wanafanya kazi kwenye barabara njia nne, wanne wameondoka. Lakini hapo hapo kwamba kuna wananchi walikuwa na shughuli zao, kwa kweli na wenyewe wamepoteza maisha. Yaani ni jambo kidogo gumu sana. Yaani huwezi kufikiria kama mwanadamu una thamani yoyote ile. Kwa mimi niwaombe kwanza tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu kwa hii pumzi ambayo ametupa sisi hapa. Lakini la pili, tuendelee kuwaombea wenzetu ambao wametangulia mbele ya haki. Lakini la tatu, nitoe maelekezo ambayo ametupa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Elekezo la kwanza, wale ambao wafiwa atatoa mkono wa pole kwa kila familia, manake msiba wenyewe na jeneza jumla shilingi milioni 1. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa misiba 28 ni milioni 28. Manake ni jeneza au sanduku pamoja na pole. Hela hii haiwezi kurudisha uhai wa mtu. Naomba nirudie, hela hii au kiwango hiki cha pesa hakiwezi kurudisha uhai wa mtu, isipokuwa ni katika kusaidiana kumaliza jambo la msiba, kwa sababu sanduku litatakiwa kugharamia shilingi 400,000 au 500,000. Lakini pia kule nyumbani wageni wamefika, utanunua mchele kilo 100, 200 na chakula ili uweze kumaliza msiba. Na jambo lingine ni kwamba hawa wagonjwa ambao wanatibiwa, tutaomba wenzetu hospitali, ziko gharama ambazo watakuwa wameingia, tutakava, serikali itagharamia matibabu ya hawa ambao walioko hospitali. Kwa hiyo ningeomba mganga usidai chochote kwa wagonjwa hawa ambao wanatibiwa. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kagharamia kila kitu. Jambo lingine ambalo Mheshimiwa Rais ametuelekeza ni ametoa siku 7 kuhakikisha kwamba barabara ile ya kuanzia pale ya mteremkoni ile barabara pale ambayo inapita lile daraja pale la reli ambako ndiko ajali imetokea, sasa yatapita magari madogo kwanza, magari makubwa yatazunguka kule nyuma. Na tumetoa ndani ya siku 3 kuanzia leo, kesho, kesho kutwa barabara itengenezwe, polisi watasimamia kupitia kamanda wa polisi wa mkoa. Magari yote makubwa yatapita, yatazunguka nyuma, magari madogo yatapita hapo katikati, ili tupunguze hii hali ambayo inajitokeza. Na tulipumzika ajali muda mrefu, hili sasa limejitokeza, kwa kweli limetuumiza sana. Mimi binafsi jana sijalala, yani nakaa nawaza vitu vya ajabu ajabu tu, kwa sababu naona kwamba yani jambo ni gumu kidogo. Watu 28 sio watu wa kawaida. Yani sitaki nizungumze sana, kwa kweli inatusikitisha. Sasa jambo hili watu wanaweza kusema hili kosa la polisi, kosa sio la TANROAD, kosa sio la nani. Changamoto kubwa ni hali ya barabara yetu ilivyo. Na barabara ile pale hakuna yani mbadala. Yani pale ukiingia umeingia. Hauna utasema sijui utapita wapi, utakwepa wapi, kushoto kuna bonde, kulia kuna bonde. Sasa na polisi walikuwa wameshakagua magari kule juu yote, na walikuwa wameshayazuia magari. Lile gari la mwisho Costa ndo inaondoka, ndo inamalizikia inaondoka, ndo inakuja inapigwa. Kwa Kwa hiyo manake ni jambo tu ambalo limetokea. Sasa tusitoe lawama kwa mtu yoyote. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Rais ametoa fidia kwa wale watu ambao wa hii barabara pale kuanzia hapo mlima Mbalizi wote tutalipa hapo bilioni 3 ili tuanze kutengeneza hapo kwanza. Alafu wale wa barabara ya mchepuo kule nyuma tutalipa hizo bilioni zingine zilizobaki ambazo zitakuwa bilioni 7. Alafu baadaye na wale tutaenda kumalizia hizi ambazo tumezitoa huku, tumezileta huku kwa ajili ya dharura, tutakwenda kuwamalizia tena walioko kule nyuma, ambayo ni barabara ya mchepuo inakuja kutokezea huku Songwe Ifisi. Sasa ndugu zangu, la mwisho tuwe na moyo wa subira, uvumilivu wakati huu ambao ni kipindi kigumu kidogo katika familia. Na wengine wanaweza kuwa na imani tofauti, akasema kwamba ndugu yetu amelogwa, ndugu yetu amefanya hivi. Hapana, ni jambo ambalo huwa linajitokeza tu. Na jambo la mwisho kabisa, niwaombe sana kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu wakati wote kipindi cha uhai wetu, kwenda kanisani, kwenda msikitini, hatujui siku, saa wala muda. Wale walikuwa wametoka zao huko na gari imegeuzia pale nini wanaita Kabwe, ikaanza safari ya kurudi, limetokea jambo kama hilo. Lakini pia tumeelekezana na wenzetu wa polisi na tutazungumza na Waziri Innocent Bashungwa kutengeneza sehemu ya kukagulia magari ambayo ni senta kubwa ya ukaguzi wa magari, kwa sababu magari mengi hapa ndio yanaenda Zambia, yanaenda Malawi, yanaenda Kongo. Kwa hiyo tukiwa na kituo kikubwa cha ukaguzi wa magari, manake kukagua breki, mafuta na kadhalika, kila kitu kikae vizuri, ndipo naanza kuteremka. Kwa hiyo tutazungumza na mwenzetu waziri wa mambo ya ndani ya nchi ili tuweze kuweka kituo kimojawapo basi kijengwe katika mkoa wetu wa Mbeya. Na jambo lingine, polisi wataendelea na ukaguzi wa magari na kupishanisha magari, na kwa kuwa saizi malori yote yatakuwa yanazunguka nyuma pale, yatakuwa yanapita magari madogo, hata hayo madogo makosta na mabasi tutaendelea kuyakagua kuweza kuona kwamba ili yawe salama zaidi. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niwape pole na hayo niliyoyasema. Tunakwenda saizi kukutana kama mkoa, kamati ya usalama pamoja na wenzetu wakuu wa taasisi na halmashauri, tuweze kutekeleza haya maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais ametupa kuhakikisha kwamba hizo zaidi ya milioni 30 lazima zitolewe mpaka 40 ili ziweze kutolewa ili kuweza kufanya haya mambo ambayo yanatakiwa yafanywe kwa marehemu na wale wagonjwa ambao wanatibiwa hapa. Na la mwisho kabisa, nipongeze sana uongozi wa hospitali ya Ifisi. Kwa kweli Mungu awabariki sana, kwa sababu kufanya kazi ya kuokoa wenzetu ambao wale saizi wako hospitali hapa, wako pale wanapata matibabu. Tumewakuta wengine kwa kweli wamevunjika bandama, wengine wamevunjika mbavu, wengine wameumia kichwani. Tuwaombee wapone haraka, lakini pia tuiombee hospitali yetu ya Ifisi. Kwa kweli wanafanya vizuri na tuwashukuru sana na tuwapongeze kwa kweli kwa kazi ambayo wanaifanya. Hii kazi ni kazi ngumu, kwa sababu wangekuwa wengine wangesema bwana, tunataka barua kutoka kwa mkuu wa mkoa, tuletee barua ndio tuanze kuwatibu. Lakini wamepokea maiti ziko pale na wanaendelea kuziandaa. Kuandaa maiti sio kazi ndogo, ni kazi kubwa mno. Na mimi wale watu wanaandaa maiti mle ndani nitawapatia shilingi 500,000 kwa sababu wanafanya kazi kubwa. Si tumeelewana? Naomba niitoe hapa, sijui itakuwa imetimia au vipi. Lakini naomba.
Naitwa Christopher Ndendekisye, ni mkurugenzi wa chuo cha True Road Safirisha. Sisi tuna kozi sita. Ya kwanza fashion designing, ya pili cosmetology ambayo ina maeneo mawili hairdressing lakini pia na beauty. Ya tatu hotel management. Ya nne tunafundisha upande wa magari kuendesha, na haya ni magari makubwa, malori na gari za abiria. Ya tano ni kozi ya ujenzi wa vitu mbalimbali, kwa hiyo tunaita construction and crafts. Ya sita ni mambo ya biashara kwa maana business studies. Sisi tupo Ilala Boma, Dar es Salaam, karibu na ofisi za mkuu wa mkoa. Hosteli ni bure kabisa kwa wale ambao wanatoka mbali. Asanteni.